TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mji wa Butere, Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mpenzi mtazamaji ndani ya Rais TV, leo kama kawaida kivi tunavyoona pimefanyika jambo likubwa, kongamano la kimataifa Afrika Mashariki, na limefanyikia Burundi hapa Buterere, na kama jinsi tunavyoona wapo miongoni mwa mashehe wetu ambao walikuwepo katika kuandaa. Tuna baadhi ya maswali mawili matatu tuweze kuwauliza insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wao nipe tumekaa
Vipi hali shekhe wangu?
kwa erini sasa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Unaendeleaje?
Kwa kweli Allah anasaidia, labda hofu kwenu tu.
Mashallah. Rais TV tulikuwa na swali, tungependelea utuambie ili jambo lifanyike ni yapi yaliyofanyika, ima ni jambo gani lililokuwa la kwanza ili muungane kama mashehe ya kimataifa?
Tusije tukajichanganya tukafanya mchanganyiko tukaharibu sheria za Kiislamu, aliyakuwa tumekuja kuwafikisha watu sheria za Kiislamu.
Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tunazitaka ziada na rehma na amani zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama.
Sheikh Hamza Mansur kutoka Mwanza, insha Allah anakuja hapo. Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan.
Tunazitoa kwa mara ya tena shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha jambo likubwa kama hili ambalo ni bonge kabisa la kongamano kuweza kufanyika katika nchi yetu ya Burundi. Ama kuhusikana labda na ulizo lako, ni kipi haswa ama kuna siri gani ambayo imesababisha jambo likubwa kama hili lifanyike? Kwa kweli ni ule umoja ambao Waislamu wa Burundi wameshikamana baada ya kuwa tafaruku tofauti kwa muda mrefu, umoja wa maimamu wakishirikiana au kundi la wanamudhakara wakishirikiana na umoja wa maimamu, waliona kuna umuhimu wa watu kusameana, kuwa pamoja, waandae kitu ambacho ni kikubwa na kizuri na iwe mfano hata kwa mataifa mengine ambayo yanatufuatilia kwa sasa.
Basi mshahara wake aliyouchukua hapa kwa meza kuu kwenye jambo la matangazo, aliyepoteza msala wake aje uchukue kwenye meza ya matangazo, na aliyepoteza simu aina ya simu ambayo haijulikani, njoo karibu kwa protokali hapa, utaje simu yako, watakupa simu yako, ni simu aina ya simu utapewa.
Na huyu umoja kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio ulisababisha jambo hili kufanyika insha Allahu ta'ala.
Naam, na swali ambalo tulikuwa nalo ni jambo gani unaweza ukawaambia pia Waislamu ambao wanafuatilia Rais TV kunako ili jambo ambalo limetokea waimamu mkajiunga? Je, na Waislamu kama wao ni jambo gani mnaweza mkawaambia waweze wakafanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kwanza, jambo la kwanza, wito wangu kwa Waislamu nchini Burundi hadi duniani kote, ninatoa wito kwa Waislamu waweze kufuatilia sana vipindi vya Rais Islam TV.
Tunakumbusha aliyepoteza msala wake vile vile na aliyepoteza simu, njoo uchukue simu yako ukiwa umebarikiwa. Kuna simu imeokotwa hapa, njoo uchukue simu yako pamoja na msala wako, utaikuta meza ya matangazo. Barakallahu fikum.
Hii ni TV ambayo masha Allahu tabaraka rahmani inatupa mafunzo usiku na mchana ya dini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa kweli nitakuombeni ndugu zangu Waislamu nyote mnaonisikiliza, tuweze kuipa nguvu TV hii kwa kufuatilia vipindi kwa wingi, kwa kufuatilia vipindi tofauti ambavyo wanatupeperushia katika mitandao huku na kule. Na kingine labda kwa kumalizia, nitawaomba Waislamu wote wanaonisikia, umoja kila siku ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hatuwezi tukasimama imara na tukayafanya makubwa isipokuwa ni sisi kwanza tuwe kitu kimoja. Tunapokuwa kitu kimoja, tutayajenga na kuyafanza hata ya zaidi ya hili kongamano.
Naam, insha Allah. Shukran shekhe wetu, Allah kulipe kila la kheri. Naam.
Sote.
Pia tunapenda pia kumsikiliza shekhe wetu hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe wangu?
Alhamdulillah.
Asalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salama.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu Sheikh.
Mashaallah. Swali ambalo tulikuwa tunapendelea kuuliza shekhe wetu, leo tumekuona hapa na hatuwezi jua labda kuna wengine Waislamu hawakufika. Ni jambo gani unaweza ukawafikishia Waislamu ili nao pia kesho waweze kufika?
Kwa kweli jambo ambalo limetukusanya hapa la kongamano hili la da'wa ni jambo nzuri, ni jambo ambalo linalea nyoyo za waumini, hasatan sisi ambao tumelibeba neno lizito la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo nitamuomba Kila ambaye hakujaliwa fursa siku ya leo, kongamano sio siku ya leo tu, linaendelea siku ya kesho na baada ya kesho biidhnillah.
Imamul Khaira.
Atakayejaliwa insha Allah aweze kuja asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda kuna yale ambayo yakambadili katika tabia alizokuwa nazo za kuharibu moyo wake insha Allah.
Naam, insha Allah. Shukran ndugu mpenzi Muislam, endelea kufuatilia Rais TV, Rais TV Nurul Islam, na pia tunaendelea. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekho?
Alhamdulillah.
Tungependa jitambulishe ndani ya Rais TV.
Mimi naitwa Ustaz Ndayishimiye Abdallah Kabanga.
Masha Allah. Ustaz wetu, tunapenda kuuliza swali na swali letu linauliza hivi kuhusikana na jambo ambalo limetokea leo likubwa sana ambao Waislamu wote walilipokea na wakalipenda na wengi wao waliweza kuhudhuria hapa. Je, unaweza ukawaambia jambo gani wale Waislamu ambao hawakuweza kufika?
Tukitizama wale ambao waliofika, tuwaombee Allah awazidishie na wahudhurie siku zote tatu, na wale ambao hawakufika, hasa kumetokea dharura, wengi ni wafanyakazi, huenda kunako siku za kufata Jumamosi na Jumapili Allah akawajalia nao pia wakafika katika kongamano hili.
Naam, pia swali letu kama jinsi tulivyokuwa tukisikia kauli hii ya kongamano kuwa itafanyika, je, katika umati wa watu ambao tulioona hapa, je, we katika matarajio yako ulikuwa unadhani kuwa watafika watu kama hawa, ima ulijifikiri kuwa watazidi hawa?
Yote ni makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao waliofika ni Allah alikuwa amewakadiria kwamba watafika, na wale ambao hawakufika hasa hesabu yao ikaenda inazidi sawa na watavyosikia habari mjini huko, kwa yale ambayo waliokuwepo waliyasikia na kujionea wenyewe.
Naam, inshallah. Shukran ndugu mpenzi Muislamu nafuatilia Rais TV Nurul Islam. Unachoombwa tu usisahau kuweka like, comment na subscribe.